A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifiwa katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa salatu fil manami, kuota unasali au kuota sala usingizini. Inshallah tuianze ndoto hii. Twasema kuona unasali usingizini inajulisha hiyo ni dini yako na dunia yako ni nzuri. Dini yako ni nzuri na dunia yako ni nzuri. Lakini pia hiyo fasiri ya kwanza. Lakini fasiri ya pili ya kuota kwamba unasali, yani kupata, maana yake ni kupata utawala, kupata uongozi, kupata cheo, au kuitekeleza dini, au kuitekeleza amana, au kuitekeleza hali yaliyo ya lazima aliyoamrisha Allah tabaraka wa taala. Ama fasiri ya tatu ya ndoto hiyo hiyo, nukta hiyo ya kuota sala usingizini au nasali, twasema utajitenga mbali na maasi na mambo machafu, utaruzukiwa kwenda hija. Utajitenga mbali na maasi na mambo machafu utajitenga nayo, lakini pia utaruzukiwa kwenda hija. Ni kama anavyosema Allah tabaraka wa taala katika surati Ankabut aya ya 45. Itul ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Sadaqallahu alazim. Lakini pia tunasema kuota unasali sala ya sunna inajulisha haya yafuatayo. Ukiota unasali sala ya sunna, tunasema maana yake ni kutoharika, maana yake ni subra kwa kila chenye kukerahisha au kwa kila chenye kukarahisha. Lakini pia maana yake ni kutajwa kwa majina yaliyo mazuri. Ni kama jinsi ambavyo anavyosema Allah tabaraka wa taala katika suratu Al-Ahzab aya ya 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhirah wa dhakara Allaha kathira. Tuanze na nukta ya kwanza sasa ya ndoto ya kuota sala usingizini. Tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya faradhi ya adhuhuri na siku hiyo anga lipo safi kabisa, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba unakaribia kuyafanikisha mambo ambayo yatakurithisha utukufu. Hiyo ni kulingana na wasifu wa siku uliokuwa ukisali. Nukta ya pili ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya faradhi na siku hiyo kukawepo mawingu yametanda angani, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, ya kwamba utapata kuondokewa na matatizo mazito. Mashallah. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya alasiri, basi ndoto yake hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba kazi unayoifanya imebakisha kipande kidogo tu uimalize.
Kazi unayoifanya imebakisha kipande kidogo tu uimalize. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya faradhi ya adhuhuri ndani ya muda wa sala ya laasiri. Unasali adhuhuri ndani ya muda wa sala ya laasiri, basi ndoto yako inakujulisha haya yafuatayo kwamba atahukumiwa kwa dini yake au utahukumiwa kwa dini yako. Basi nukta ya tano ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya magharibi, basi ndoto yake hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utasimamia mambo yote ya familia yako, ndiyo maana yake. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya ishai, basi ndoto inamjulisha haya yafuatayo kwamba utaifanyia familia yako mambo ya kufurahisha mioyo yao na nafasi zao zitapata utulivu. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya alfajiri, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utaanza vyema mambo yako na utapata ustawi mzuri wa maisha yako na familia yako. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya adhuhuri au sala ya alasiri au sala ya magharibi au sala ya aisha, anasali rakaa mbili mbili kila sala, akawa anasali rakaa mbili mbili, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo ya kwamba utapata safari. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu mwanamke anapolala kisha akaota anasali sala ya faradhi ya adhuhuri au sala ya faradhi ya alasiri au anasali sala ya faradhi ya magharibi au anasali sala ya faradhi ya aisha au anasali sala ya faradhi ya aisha, tunasema rakaa mbili mbili, lakini huyu ni mwanamke, basi ndoto hii inamjulisha huyu mama kwamba utaingia period yako siku ifuatayo. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya faradhi hali ya kuwa ukiwa umekaa bila ya kuwa na sababu yoyote, unasali sala ya faradhi hali ya kuwa ukiwa umekaa bila ya kuwa na sababu yoyote, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo: mambo yako au kazi zako hazitobarikiwa au hazitokubaliwa. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya faradhi hali ya kuwa umelalia ubavu wako, ile ulikuwa unasali sala faradhi lakini umekaa. Sasa hii ya pili unasali sala faradhi lakini umelalia ubavu wako bila sababu yoyote, yani sababu yoyote, kwa maana sala inatakiwa usali ukiwa umesimama, lakini sasa wewe umesali ukiwa umekaa bila sababu yoyote, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utaugua maradhi. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha mtu akaota kuwa anasali sala hali ya kuwa yupo juu ya kipandwa, kama farasi, punda, ngamia, boti, ndege hivyo, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba utapatwa na hofu. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala mtu kisha akaota imamu anasalisha watu hali ya kuwa yupo juu ya kipandwa. Yaani huyo imamu mwenyewe anasalisha watu, lakini imamu mwenyewe yupo juu ya kipandwa ndo anasalisha watu kunyuma. Basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utapata matatizo. Ama nukta ya 14 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa imamu anasalisha watu hali ya kuwa mpo kwenye vita, Mpo vitani halafu imamu anasalisha watu, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utaruzukiwa riziki nyingi. Ama nukta ya 15 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa unasali kwenye bustani, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utamtaka msamaha Allah tabaraka wa taala. Ama nukta ya 16 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa unasali katika ardhi iliyopandwa mazao, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo ya kwamba Allah atakufanyia wepesi wa kulipa madeni yako au deni lako. Nukta ya 17 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa unasali bafuni, bafuni ndipo unaposalia, basi ndoto yako hiyo inakujulisha kwamba unafanya ufisadi na kupandisha madhambi juu ya madhambi. Ama nukta ya 18 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa unasali sala ya jamaa hali ya kuwa ukiwa umepanga safu, unasali sala ya jamaa lakini ukiwa umepanga safu, basi ndoto yako hiyo inakujulisha kwamba utazidisha tasbihi na tahalili. Ama nukta ni kama jinsi ambavyo anavyosema Allah tabaraka wa taala katika suratu Safat aya ya 165 hadi 166, wa inna lanahanu safuna wa inna lanahanu almusabbihuna. Sadaqallahu alazim. Ama nukta ya 19 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogopa kusali sala ya faradhi, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba unaogopa baadhi ya sheria, ndiyo maana yake. Ama nukta ya 20 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa upo kwenye kilima unamsujudia Allah tabaraka wa taala, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utamkimbiza mtu anayezuia maendeleo ya watu. Ama nukta ya 21 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa unasujudia kisichokuwa Allah, unasujudia kisichokuwa Allah, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba hautokidhiwa haja yako na utapata hasara katika mambo yako. Ama nukta ya 22 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa unasali na ukastuka kwenye ndoto ukiwa bado hujarukuu, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba hutoi zaka iliyolazimishwa. Ama nukta ya 23 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa unasali huku unakula asali, basi ndoto yako hiyo inakujulisha ya kwamba utakutana na mkeo hali ya kuwa kafunga, yani kafunga saumu. Ama nukta ya 24 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa umekaa unatoa shahada, basi ndoto yako hiyo inakujulisha ya kwamba utapata faraja maishani mwako kutokana na matatizo yako na haja zako zitakidhiwa. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya 25 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatoa salamu baada ya sala kukamilika, kusema salamu alaikum wa rahmatullah kama ilivyo kawaida, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba umeondokana na matatizo yako. Ama nukta ya 26 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kwamba katoa salamu kuliani kwake baada ya sala na akawa hajatoa salamu upande wake wa kushoto, basi ndoto yake inamjulisha ya kwamba yataongoka baadhi ya mambo yako.
Hiyo ndiyo maana. Ama nukta ya 27 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa katoa salamu kushotoni kwake baada ya sala, au kaiacha salamu ya kuliani lakini akatoa salamu ya kushotoni, basi ndoto yako hiyo inakujulisha kwamba utashawishika kwa baadhi ya mambo. Ama nukta ya 28 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa unasali upande wa Alkaaba, Alkaaba tukufu, unasali upande wa Alkaaba tukufu, basi ndoto yako hiyo inakujulisha kwamba huo ni msimamo wako wa dini. Lakini nukta 29 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali upande wa magharibi, yani unasali umeelekea magharibi, basi ndoto yako hiyo inakujulisha ya kwamba utaanzisha madhehebu yako na utazusha uasi katika dini, kwa kuwa upande wa magharibi ni mwelekeo wa Kiyahudi. Ama nukta ya 30 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa unasali upande wa mashariki, yani unasali ukiwa umeelekea mashariki, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utaanzisha uzushi katika dini na utajishughulisha na kazi za batili, kwa kuwa mashariki ni upande wa Kinasara. Ama nukta ya 31 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa unahangaika kuipata kibla ilipo, unahangaika kuipata kibla ilipo, basi ndoto yako hiyo inakujulisha kwamba utapatwa na tahayuri katika mambo yako. Ama nukta ya 32 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali hali ya kuwa hajaelekea kibla, kisha mbele yake akawa anaona nguo nyeupe huko huku ukisoma Qur'ani, basi ndoto yako hiyo inakujulisha ya kwamba utaruzukiwa riziki itakayokupelekea kuhiji. Ni kama anavyosema Allah katika Suratu Baqara aya ya 115 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, walillahi almashriqu walmaghrib fa aynama tuwallu fathamma wajhu Allah inna Allaha wasi'un alim. Ama nukta ya 33 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali kisha akaona maandishi ya Allah au maandishi ya la ilaha illa Allah yamemjia mbeleni kwake, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata faraja kutokana na matatizo yanayokusonga na utamaliza maisha yako kwa kalima ya shahada ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu atupe hatima njema. Ama nukta ya 34 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anapiga takbira Allahu akbar, Allahu akbar, basi ndoto yake hiyo inamjulisha ya kwamba utapata matamanio yako na riziki nyingi. Ama nukta ya 35 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamuhimidi Allah kwa kusema alhamdulillah, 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 basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata nuru na uongofu katika dini na utapata mtoto aliyekuwa mwema. Ni kama jinsi anavyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Ibrahim aya ya 39 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari ismaila wa ishaqa inna rabbi lasamiun du'a.
Nukta ya 36 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa au nasali sala ya Ijumaa, basi ndoto yako hiyo inakujulisha kwamba utapata safari ya mbali na utapata kheri nyingi, wema mwingi, riziki nyingi. Nukta ya 37 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya Ijumaa siku ya Ijumaa, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utakuwa na mambo mengi sana tofauti, mambo mengi sana tofauti tofauti, na mambo yatakuwa magumu sana, lakini mwisho wake kutakuwa na wepesi na mambo yatanyooka. Ama nukta ya 38 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamsalia sala maiti, basi ndoto yako hiyo inakujulisha kwamba unatakiwa umuombe dua na msamaha. Inatakiwa umuombee dua huyo maiti na msamaha pia. Ama nukta ya 39 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa au anasalisha sala ya maiti hali ya kuwa wewe ndiye imamu, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utamkimbia sultani, utamkimbia raisi, utamkimbia mfalme. Ama nukta ya 40 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya khusufi, basi ndoto inakujulisha kuwa mambo mapya yatatokea na kuwafikia watu wakubwa au kwa watu wanaofuatwa na umauti wa mwanazuoni ambaye atamswalia au mtamswalia kwa jamaa. Sijui itakuwa imeeleweka hiyo. Hebu nirudie, anasema mambo mabaya yatatokea na kuwafikia watu wakubwa au kwa watu wanaofuata au kwa watu wanaofuatwa na umauti wa mwanazuoni ambaye mtamswalia kwa jamaa. Ama nukta ya 41 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya kunyesheza mvua, unasali sala ya kunyesheza mvua, basi ndoto inakujulisha kuwa yatatokea mambo mageni katika mji wenu huo kwa mahakimu na masultani au raisi. Watu watajikusanya kwake na kumnyenyekea ili awaondoshee hayo mambo yaliyotokea. Ama nukta ya 42 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya sunna, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa utashikamana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na utakasirika kutokana na nafsi, utatakasika kutokana na nafsi. Ama nukta ya 43 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya tarawehe katika jamaa, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa utadumisha murua wako kwa ahali zako na mtaondokewa na uoga na vifua vyenu vitafunguka. Ama nukta ya 44 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa unasali sala ya sunna za usiku, sala za sunna za usiku na za mchana, basi ndoto yako inakujulisha kuwa utakuwa mtenda mema, mema ambayo yatakukurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Ama nukta ya 45 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anacheka katika sala yake, unacheka katika sala yako, basi ndoto yako inakujulisha kwamba sala zako nyingi zimeambatana na michezo na pumbao. Ama nukta ya 46 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali hali ya kuwa kalewa pombe, basi ndoto yako hiyo inakujulisha kwamba utashuhudia uongo.
Ama nukta ya 47 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mnasali hali ya kuwa ana janaba, unasali hali ya kuwa una janaba, basi ndoto yako inakujulisha ya kwamba wewe ni fisadi wa dini. Ama nukta ya 48, na hii nitapenda kuishia hapa. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali hali ya kuwa kakipa mgongo kibla, basi ndoto yako hiyo inakujulisha kwamba umeutelekeza Uislamu wako. Ikhwani, nipende kuishia katika nukta hii ya 48, na inshallah tutakuja kuendelea katika nukta nyingine kwa idhini yake Rahmani. Inshallah nipende kuaga kwa siku ya leo kusema dumu fi riayatillahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.